Bana, ni kipindi cha miaka 4 mfululizo Harmonize amekuwa akiachia albamu zake katika miaka hiyo, na sasa hii inaenda kuwa albamu yake ya nne ambazo anategemea basi kuachia albamu tano katika siku ya tarehe 24. Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, huko mashabiki zake kutoka Uganda pamoja na Rwanda pamoja na Tanzania wakiwepo katika moja kati ya listi ya watu wengi ambao wataenda kusikiliza hizo albamu, katika kitu ambacho Harmonize amepanga katika mwaka huu basi kutoa albamu mbili tofauti tofauti. Albamu hizo basi zitaenda kwa jina la albamu pia litaenda kwa jina lake la Basi Forever, lakini pia katika nyimbo hizo basi kutakuwa kuna nyimbo za Kiswahili pamoja na nyimbo za Kiingereza, kwa maana ya kwamba albamu itatoka tarehe 24 Novemba. Amesema kwamba Konde Gang, thank you, together we made a smash hit. Visit Bongo. Visit Bongo inaamaanisha kwamba inawezekana basi ndio jina la albamu ambayo inategemea kutoka mwaka huu, na alivyosema kwamba Visit Bongo inawezekana basi Have You Been to Zanzibar inawezekana ni moja kati ya nyimbo ambayo inaweza kuwepo katika albamu hiyo. Single Again pia anaweza kuwepo katika albamu hiyo na mengine mengi ambayo yatatokea katika albamu hiyo. Mimi ni Harmonize News kwa lengo langu la kukuletea habari zitakazojiri katika albamu hiyo. Bye bye for now.